Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mwaka 2009 nikasema, kwani kuna dhambi mtu wa Kigoma kuwa mwenyekiti wa chama taifa? Kuna dhambi? Nikagombea. Hapo ndio ilikuwa mwisho wa amani yangu ndani ya chama. Toka mwaka 2009 sina amani katika chama. Sababu haiwezekani kila siku kwenye chama kundi moja wawe hawakosei, kundi lingine ndio wanakosea kila siku, haiwezekani. Kwa hiyo lazima twende katika utaratibu ule ule, kwa sababu sisi ambao tumeweka misingi ya hiki chama, tukikimbia tutakuwa tumewaachia watu ambao wamekuja baadaye kuja kula matunda ya kazi ambayo tumeifanya. Kwa hiyo sisi lazima tuende nao mpaka mwisho kwa taratibu za ndani ya chama, kwa sababu sio uhaini hata kidogo. Mtu akigoma kutaka mwenyekiti sio uhaini, sio usaliti hata kidogo. Kutaka matumizi bora ya fedha za chama sio usaliti, ni uwajibikaji ambao unatakiwa kufanyika. Namna ambayo tunawashughulikia watu wa serikali ya CCM, mawaziri na kadhalika, namna hiyo hiyo lazima tujishughulikie sisi, ndio tutaweza kujenga imani na nyie.
Nilifanya hivi kwa imani nilionayo kwa misingi ambayo Chadema inasimamia, ikiwemo demokrasia na imani yangu kwamba chama hiki kinahitaji kufanya mabadiliko makubwa katika uchaguzi wa juu wa chama. Ni maoni yangu.
Kuambia wenzangu kama Kafulila, yeye aligombea mwenyekiti wa taifa wa vijana akashinda. Kuna kijana mwingine anaitwa Mchange, Habibu Mchange, aligombea umakamu mwenyekiti wa chama wa vijana taifa akashinda, matokeo yakafutwa. Na baada ya kufutwa wakamfuta Kafulila. Kafulila yeye hakuwa na uvumilivu kama wangu, akajiondokea zake, akaenda NCCR, wakakaa wakafanya kazi wakapata wabunge wanne katika mkoa wa Kigoma, sisi tukapata mbunge mmoja. Wakati watu wa Arusha, Iringa, Singida wamenyosha miguu, wamekumbatia watawala. Eti leo wao wawe upinzani zaidi kuliko sisi. Vikao vingine kwa hasira nilikuwa nalia, nawaambia kwa nini mnanionea? Chama hiki hapana, wala msianze kuchukia watu wengine kwa sababu ya makabila yao. Hapana, msifanye hivyo. Hii nchi ni ya Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote. Kama mtu ananichukia, sio kwamba kabila lake linanichukia, ni yeye huyo mmoja, ahukumiwe yeye kama yeye na sio kabila lake.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.